Huyu anena na wengi udai namna hii. Mimi nakupenda kwa ajili ya, mimi nakupenda ustadh, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, lakini nikikuuliza hunijibu. Wewe unipenda kwa ajili ya masala, hunipendi kwa ajili ya Allah. Hii iko sana. Mimi nakupenda kwa ajili, ni yapi mapenzi kwa ajili ya Allah? Ni yale ambayo huangalii feedback. Hunitukia, anachuki na kwani wewe umempenda akupenda, umempenda kwa ajili ya nani? Tuko ukimuona mtu ulalamika, mimi nampenda kwa ajili ya wallahi, mimi nampenda kwa ajili ya Allah, lakini hapendeki. Mrongo, huyampenda kwa ajili ya Allah. Nani alopenda kitu kwa ajili ya Allah kisipendeke? Kwani wewe Mungu amekwambia lazima akufanyie kitu fulani? Ah, wewe penda wewe tu. Kwambia mahaba upande mmoja, haya mahaba ya mwanadamu kwa mwanadamu, lakini mahaba yako kwa ajili ya Allah, penda upande wako tu. Tenda wema wala usitarajie, basi ndio kupenda kwa ajili ya Allah. Lakini useme mimi nampenda lakini hanialika hata siku moja. Mapenda kualikana. Sasa wewe usemao mpaka ukaenda ukamchunguza, basi wewe mpenda kwa ajili yake yeye, humpendi kwa ajili ya Allah. Upanda mpaka kwa Mungu ukaenda ukachunguza. Mimi nikupe short and clear, mapenzi chochote ukipendacho kwa ajili ya Allah usitarajie feedback, usitarajie malipo yoyote wala kwa mbona hata kunisalimia bwana, mimi humaliza mahaba juu yake yeye, mimi namthamini, mimi namtambua, mimi namfanyia, mimi. Na haya hutokea haswa kwetu sisi. Utasikia mtu, ustadh, wallahi mimi nakupenda lillahi taala, lakini nasikitika nikikuuliza hunijibu. Haya. Nikujibu nisikujibu, nikusalimie nisikusalimie, nikutambue nisikutambue, kwa sababu wewe hukunipenda mimi nikutambue. Umenipenda kwa ajili ya nani? Nikualike. Mwingine kwambia mara hii hujaniangalia. Kumbe wewe unipenda nikuangalie. Siangalii mtu mimi, ni mfano tu, lakini si mtu atakwambia. Waulizeni wale waangalia watu, utasikia mtu akikwambia mimi nakupenda lillahi taala, lakini mara hii hujaniangalia wala. Hamekuangalia. Kwa hiyo wengi twakosea maana alhubu fillah, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi napenda wala sitarajii malipo yoyote, wala sitarajii feedback yoyote, wala sitarajii kutendewa kitu chochote. Hata lao akakunuisha sumu, we bado wabaki kwa ajili, wewe wampenda kwa ajili ya nani? We si haba nena mimi, yeye hakufanyi lolote, amemwambia, akwambia sawa, mimi sikupendi. Mwambie mimi nakupenda, kwa sababu wewe wampenda kwa ajili ya nani? Basi kuna zaidi ya hilo? Ule si umekwenda kumchunguza huyo? We bwana, wataka nini kwangu? Mimi sikupendi bwana, ujileta leta tu saa zote. Wewe jileta tu, kwa sababu wewe jileta kwa ajili ya Allah, hujileti kwa ajili yake yeye. Umenifahamu? Ni wengi twakosea katika masala ya kuelezea kwamba mimi napenda kwa ajili Mwenyezi Mungu. Atujalie tupendane kwa ajili ya Allah. Time imekwisha, na ndio ukaona natija yake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atauliza aina almutahabuna fiya, wako wapi wale wapendanao kwa ajili yangu? Basi, lakini ni pagumu, si mchezo. Kusema ni rahisi, kusema kwamba nakupenda kwa, lakini kuhakikisha kuwa wewe kweli wampenda kwa ajili ya Allah, hapo ndipo pazito. Na si pazito, hujataka, hujaamua kweli. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha.